Pastor Ezekiel amemwomboleza aliyekuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisema hivi, taifa la Kenya limepoteza kiongozi, na si taifa tu, New Life imepoteza rafiki mkubwa. Sote tumepoteza kwa kiwango kikubwa. Mara nyingi Raila amejinyima haki zake kwa ajili ya haki zetu pale ambapo taifa linapoyumba. Pole sana, tunaomboleza kwa machozi makubwa. Wakati ambapo nilishikwa nikapelekwa jela, Raila alisafiri toka Nairobi akaja New Life hapa Mavueni. Hakuna mtu aliyetaka kujua ukweli wala kuwa karibu nami, lakini Mheshimiwa Raila alikuja nikamtembeza kila mahali. Akaniuliza, kwa nini unapitia haya yote na huna makosa, hufai kupitia mapito hayo. New Life tunasikia uchungu sana. Wakati hatukukuwa na rafiki, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuja mwenyewe hadi New Life Mavueni. Nimeumwa sana. Kwa taifa langu, Mungu atuunganishe tuwe pamoja sasa na hadi baadaye. Even though you are gone, it is not easy to forget your true love. Thank you so much. May God rest your soul in peace. Alisema Pastor Ezekiel.
Taifa la Kenya limepoteza kiongozi kwa nchi yetu, lakini New Life pia imepoteza rafiki ambao watu hawakujua. Na ninasema pole kwa familia yake na pole kwa taifa la Kenya, na sote tumepoteza kwa kiwango kikubwa. Nasema sote tumepoteza kwa kiwango kikubwa kwa sababu wakati fulani kila mara Kenya ikienda kuingia katika hali ambayo haieleweki sana sana kwa usalama wakati wa uchaguzi, mara nyingi Mheshimiwa Raila amefanya uamuzi wa kujinyima nafasi yake na saa zingine haki zake na kuhakikisha kwamba tuko pamoja na umwagikaji wa damu umeisha na watu wametulia na watu wameketi pamoja kama taifa. Mtu ambaye anaweza akajali maslahi ya nchi yake kuliko yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunasema pole sana. Sisi kama kanisa tunaomboleza pamoja na nchi yetu kwa siku hizo zote 7 ambazo rais ametangaza. Lakini kwa upande mwingine, kanisa la New Life limempoteza kiongozi ambaye wakati fulani tulipokuwa katika matatizo ambao hatukuhusika, wakati ambapo tulitajwa kwa kosa ambalo hatukuhusika hata kidogo, wakati ambapo nilishikwa nikipelekwa jela, wakati ambapo mimi nilitoka jela, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisafiri kutoka Nairobi mpaka Mavueni na akaja New Life. Hakukuwa na kiongozi yeyote ambaye alitamani kuja kujua ukweli na kutathmini kilichofanyika na yale yaliyoko hapo. Hakuna mtu tofauti na babangu wa kiroho Bishop Pius Muiru na wachungaji wake ambao ni ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Raila alichukua baadhi ya viongozi akaja mpaka hapa kutaka kujua ukweli ambao watu walikuwa wanasema. Nilimpeleka kwa nyumba, nilimpeleka shule, nilimpeleka kanisani, nilimpeleka kila mahali. Akaniuliza tu, basi kwa nini unapitia mambo haya na hauna makosa? Nikamwambia jambo hilo ndio linanishinda kuelewa.
Akaniambia basi ni makosa kwa yale ambao unapitia. Kwa watu wote alichukua nafasi kwa nauli yake, gharama yake, kuja kujua ukweli kwa nini kanisa linapitia mapito hayo. Kwa hivyo sisi kama kanisa la New Life tunasikia uchungu vile vile, kwa sababu wakati hatukuwa na marafiki, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa rafiki wa kweli, na akaja akachunguza na kujua ukweli. Hakuna mtu alitamani kuja. Hiyo ndio maana nasema sisi kama kanisa tumepoteza rafiki, na sio hapo peke yake. Baada ya kututembelea alitamani kujua vile tunavyoendelea na kujua ukweli. Ndio maana kifo chake kimeumiza moyo wangu kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Na taifa la Kenya, ombi langu kama mchungaji na mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kutuunganisha pamoja na kutupatanisha, tuzidi kuwa kitu kimoja wakati huu na hata baadaye. Mtu hufa mwili, lakini roho haifi. Roho huwa inasikia na roho huwa iko salama. Your Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, even though you are gone, but it is not easy for New Life to forget your true love. When we were in deep pain, you visited us. Even though you are gone, but we won't forget your true love. Thank you so much. May your soul rest in eternal peace.
Unatazama Celebrity News Africa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Tukutane baadaye.